Katika mapokezi ya Mheshimiwa Rais wa Ujerumani Frank Walter. Na kama Zanzibar tukizungumzia historia na Ujerumani imeanza toka 1965. Walikuwa sehemu yetu na sasa wamekuja tena katika kuimarisha zaidi uhusiano. Takwimu zinaonyesha kwamba watalii takriban zaidi ya 67,000 wanaingia katika Tanzania. Zanzibar hatuwezi kuiacha. Je, nini manufaa pengine ya ziara hii hasa katika sekta ya utalii kwa Zanzibar?
Kwanza niseme kwamba mahusiano na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Ujerumani, ni kweli baada ya muungano tulifungua kurasa mpya. Kwa tunatimiza zaidi ya miaka 60 sasa hivi. Lakini pia huko nyuma Wajerumani walikuwepo kwa upande wa kama alivyosema Mheshimiwa Rais wakati wa Tanganyika, na hata katika vita vikuu vya dunia kuna meli mbili Pegasus na Königsberg zilipigana hapa kati ya Mwingereza na Mjerumani. Kwa hiyo kuna upande wa historia ya Ujerumani ambao wakati wa ukoloni, na kuna matukio ambayo kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza. Kwa hiyo kwanza majadiliano yanakwenda katika upande wa historia yetu ambayo pia kumbukumbu hii huwezi kuifuta. Kwa tunafungua kurasa mpya kwamba kwanza Wajerumani wanapokuja kutembelea Tanzania wapate kuona ambayo historia ile ya Ujerumani wakati wa ukoloni. Kuna maboma, kuna vita vya Majimaji, lakini pia kuna mambo mengine ambayo waliendeleza katika mashamba, sekta ya biashara na vitu vingine. Sisi kwa upande wa Zanzibar sasa hivi tuna tamasha kubwa la ITB linakuwa linafanyika kila March kule Berlin. Tulishiriki mwaka huu na naamini tuna lengo la kuweza kuongeza idadi ya wageni Wajerumani kutoka Ujerumani. Lakini pia tusiangalie Wajerumani ambao wako wanaishi Ujerumani. Pia tunaangalia Wajerumani ambao katika nchi zetu jirani ndani ya bara la Afrika. Maana naangalia Kenya, Uganda, ndani ya Tanzania pia. Hawa wote ambao watakuwa wanaweza kutembelea Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wao wanakuja. Na nimefurahi kwamba nimepata contact nzuri mimi na waziri mwenzangu wa utalii Mheshimiwa Kariuki. Tumekutana na waziri wa utamaduni wa jiji la Berlin. Unajua Ujerumani ni federal, wana serikali zao za majimbo. Kwa hiyo waziri wa utamaduni yeye ana asili ya Tanzania ambao mzee wake alikuwa akifanya kazi Bonn. Kwa hiyo tumepata jambo zuri kwamba sasa inatuunganisha na mtu ambaye tutaweza kutumia urithi wetu, ukurasa mpya ambao tunafungua sasa hivi katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza, mambo ya digital economy, masuala ya kibiashara. Kwa hiyo naamini pia na sisi kwa upande wa sekta yetu hii muhimu ya utalii, kwa sababu tusichukulie kwamba mgeni anapokuja Tanzania lazima aende mbugani. Mfanyabiashara pia anapokuja Tanzania anakuja kutalii, ila yeye haji kwa mapumziko. Kwa hiyo mtalii anaweza kuwa ni mfanyabiashara au mtu ambaye anakuja kwa mapumziko, ambao kwa takwimu sasa kwa Tanzania na kwa upande wa Zanzibar inaongezeka idadi ya watalii wanaokuja kufanya biashara. Sawa, sio leisure, biashara. Kwa hiyo mimi naamini faida zitakuwa ni nyingi, na wamekuja na timu kubwa ya fanya biashara, mjini kutachangamka, lakini pia vikao ambavyo vitafanyika na sisi tutaenda kufaidika moja kwa moja.